Yes, karibu katika chaneli yako ya Trend Media. Hii ni Trend Media. Make sure na subscribe YouTube channel ya Trend Media. Na leo katika soga za michezo bwana, tunaweza kuchambua kuhusiana na hii fukuza fukuza ya makocha. Tumeweza kuona hivi karibuni makocha wameweza kufukuzwa fukuzwa sana, na pia tutaweza gusia mchezo wa kesho kati ya Namungo dhidi ya Simba Sports Club, na pia tutaweza kuchambua mchezo wa Young African dhidi ya Coastal Union. Nipo na mchambuzi wako Joe Silver the best, tutaweza kuchambua hii michezo miwili ambao utakaweza kupigwa kesho kati ya Namungo na Simba Sports Club na pia mchezo wa Young African dhidi ya Coastal Union.
Coastal Union.
So tuanze na hapa kwa fukuza fukuza hii. Makocha anaenda Berenge, timu bwana zinaondoa makocha, shida nini ukiangalia?
Shida ni malengo, shida ni malengo, kwa sababu kila klabu ina malengo yake inajiwekea. Sawa, anapoitwa kocha, kocha anaitwa kwa sababu aje afundishe, na akishafundisha anaambiwa bwana, sisi tunataka hivi na hivi na hivi na hivi, sawa.
Na, na,
Yaani tukipungua basi iwe hivi, lakini isije kawa chini ya hivi. Umeona eh? Kwa hiyo kila timu inaposhiriki ligi kuu malengo yake makuu ya kwanza, hata klabu hiyo imepanda leo, ukiwauliza watakwambia shida yetu ni kushinda ubingwa wao, tunataka ubingwa wa nchi.
na,
Umeelewa? Wanahitaji ubingwa wa nchi. Kwa hiyo kama malengo yao ya ubingwa wa nchi yasipopatikana, basi kwenye nafasi za juu, top 5, top 6, top 7, top 8, yani wasikosekane.
na, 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 na,
Na hapo wakikosekana kwenye top 8 au top 10, basi wasishuke daraja, waendelee kubaki ligi kuu.
na. Hii tumeiona si, yani kwa sasa hivi imekuwa ni kama tuseme, ni kama yani ni kama mfumo au nini, kwa sababu ligi ya mwaka jana iliyopita, msimu uliopita kumefukuzwa takriban makocha 17. 17.
Ndio hicho ninachojaribu kukwambia, wanafukuzwa kutokana hawatimizi, hawakizi vigezo vile ambavyo walitakiwa kuvikizi na kuvitimiza kwa wakati wanasaini mikataba.
Naam. Hii labda ni kwa makocha peke yake, ni kwa wachezaji au ni kwa uongozi wa timu nzima?
Sometimes inakuwa wanategemeana.
Naam.
Wakati mwingine kocha aweza kawa ni mzuri, alafu wachezaji kawa ni mabutu, hawafundishiki, hawaelezeki.
Naam. Mabutu, naam. Hawamsikilizi mwalimu. Naam.
Hao watu wapo. Ha?
Naam.
Wengine wanachelewa kuingia katika mfumo.
Naam.
Hao watu wapo. Mchezaji anachelewa kuingia katika mfumo, alafu ukiangalia umemsajili bei kubwa, alafu ligi inaendelea, wewe unapigwa tu, unapungusha tu alama.
Naam.
Umeona mambo mengine kweli hapo. Lakini viongozi wetu wengi, asilimia kubwa malawama yote wanashushia makocha, kwa sababu makocha wao ndio mabosi wa wachezaji. Wao ndio wanakaa nao, wanajua kabisa mchezaji huyu sie, huyu sie, huyu sie, huyu sie, huyu sie.
Naam.
Lakini baadhi ya timu zetu unapowaambia bwana mchezaji fulani simuhitaji, wao wanaona kama vile unataka kuharibia watu, kwa sababu oh, yule hatuwezi kumwacha kutokana tumemsajili pesa kubwa sana, ujue wa kigeni yule, kuvunjia mkataba inakuwa ni issue hivi na hivi na hivi, maneno mengi.
Naam. Naam.
Umeona?
Naam.
Matokeo yake yanaonekana baadaye kocha ndio mbovu, kumbe kocha alishatoa taarifa mapema kwamba kumbe wachezaji wenu hawakisi.
Naam. Naam.
Unaona kuna klabu hapa Simba mfano.
Naam.
Sawa? Makocha takribani baada ya kuja huyu Fadlu, Fadlu Davids huyu kocha aliyemtangulia nyuma alishia kusema fulani na fulani mimi siwataki, hawanifai.
Na Fadlu Davids. Naam.
Na si yule tu Robertinho, huyu alimfuatia yule Benchika pia alishakuja kusema fulani na fulani hawanifai.
Naam, Benchika. Lakini klabu ikamweka
Lakini matokeo yake fulani na fulani hawakuondoka, kaondoka yeye.
kaondoka yeye.
Umeona? Hiyo inakuja na nini? Wanaangalia kwanza huyu jamaa tumsajili hela ndefu sana, alafu tukivunja mkataba hapa inakuwa ni issue.
Naam. Naam.
Umeona?
Naam.
Kama vipi mifumo yake ndani na kocha, basi kocha ngoja tumtimue, aje kocha mwingine labda huenda akaingia katika mifumo yake.
Kwa hiyo ishu ya vilabu kuweza kuto kufanya vizuri si kwa makocha peke yake, huenda hata uongozi wa timu unachangia kwa namna moja ama nyingine.
Tena uongozi wa timu tena una play part kubwa sana.
Sawa?
Naam.
Viongozi wa timu ndio wana play part kubwa sana katika kufanya vitu kama hivi vya ajabu ambao wanasababisha klabu isisonge mbele. Umeona?
Naam.
Mfano mzuri klabu ya Simba. Ndio tu mfano klabu ya Simba kwa sababu ni mambo mengi tunayaona haya.
Naam. Naam.
Sawa?
Naam.
Klabu ya Simba alishasikika mwenyekiti wa zama hizo. Sawa?
Naam.
Try again.
Naam.
Alijiuzuru katika nafasi yake. Sasa hivi amekuja tajiri mwenyewe bosi.
Boss Mo.
Mo Dewji ndo amekaa katika kile kiti.
Naam, naam.
Alikuja kusema kwamba wachezaji tunasajili sisi. Sawa? Kocha bado tunamsajili sisi.
Mo.
Try again.
Try again.
Kwa hiyo tunaposema kwamba tumwachie kocha ndo asajili wachezaji,
Naam.
kocha yeye pia tunamsajili sisi, ni mfanyakazi. Anaweza siku pia tukamtimua afu tukabaki na wachezaji wake ambao kasajiliwa ni wabovu. Kwa hiyo kocha mwingine itakuwa ni tabu kufanyaje? Kuwafundisha, kwa sababu hawataki.
Kuwafundisha.
Kwa hiyo tunatafuta sisi wachezaji, kocha tunamleta sisi hapa, yeye ndo atafundisha wachezaji ambao hawakuta kwetu sisi hapa.
Naam. Hii tukiangalia kiutaaluma, ni nani huwa apewe nafasi nzuri ya kuweza kuitengeneza timu?
Kocha
Naamini kwamba kuangalia kocha mpaka wachezaji ni nani?
anatakiwa asimamie timu.
Naam.
Kocha ndo meneja wa timu. Sawa?
Naam.
Coach ndo anaelewa kila kitu. Mimi kutokana na mifumo yangu,
Naam.
uchezeshaji wangu mpira, ufundishaji wangu mpira, hapa nataka mchezaji huyu mwenye kariba hii na hii na hii na huyu na huyu na huyu na huyu na huyu.
Naam. Naam.
Hawa ndo mimi ninawataka. Nikiwapata hawa basi ndo mniulize maswali mabosi kwamba kwa sababu gani sijawapa ubingwa. Umeona?
Naam.
Nikiwapata hawa alafu nisipotoa ubingwa ndo mniulize maswali. Umeona? Lakini kwa asilimia vilabu vyetu vingi makocha hawapei hizo nafasi. Mabosi ndo wanasajili alafu malawama wanawapa makocha. Lakini light kama makocha wakiachiwa kwamba wao ndio wapendekeze, ingekuwa ni vizuri zaidi.
Naam. Lakini labda tuweze kusema labda sasa hivi ni time ya kuweza kuwapa wazawa nafasi, kwa sababu tumeona kwa Coast wamemfukuza mgeni na wamemleta mzawa, na vile vile tumeona kwa Namungo FC wamemtoa mgeni ambaye alikuwa ni Mwinyi Zahera na wamemleta Juma Mgunda, Juma Ramadhani Mgunda. Hii huenda labda ikawa ikaleta uzoefu mkubwa na hata labda huenda tukawaona makocha wetu katika nje huko katika ufundishaji.
Makocha wa Tanzania
Yeah.
si makocha tu wa football, hata katika upande wa ngumi kuna wakati mindset zao zikishafikia mwisho hawezi kuendelea tena. Ule ubunifu, creativity hawana.
Kwa hiyo unataka kusema labda huu ni ugonjwa ambao tunao katika michezo.
Naam, ni ugonjwa.
Tuna elimu ndogo, huenda labda unataka kumaanisha katika michezo.
Ndio ugonjwa ambao upo.
Tuna ugonjwa na elimu ndogo katika ufundishaji.
Kwa sababu
Ndio maana huenda labda tukaona vilabu vyetu vikubwa hivi kama Simba na Yanga huchukua makocha wageni, ili ndio maana tunaona timu zao zinafanya vizuri barani Afrika.
hivi ni kocha gani wa kibongo anayefundisha mpira anafundisha Miguel Gamondi wa Yanga? Taje mmoja tu kocha mwenye falsafa ya Miguel Gamondi.
Kwa sasa sijaona.
Ndio hapo. Elimu ndogo. Si kwamba wafai, wanafaa kwa vilabu vidogo vidogo.
Elimu zinatolewa, lakini elimu zinatolewa kwa makocha.
Yeah? Unajua unakuwa na elimu ya jambo fulani alafu ubunifu wako unatakiwa. Ha?
Naam.
Sasa makocha wetu wengi wa kibongo elimu wamesoma, lakini jinsi kuifanya ile elimu ionekane ndio inakuwa shida.
Naam. Naam, tuachie hapo, maana hapo tukidadavua tutaenda mbali zaidi katika mambo mengine zaidi. Tugusie mchezo wa kesho, Simba Sports Club dhidi ya Namungo. Unaona katika mchezo utakaochezwa ni mchezo wa aina gani?
Simba Sports Club dhidi ya Namungo FC utakuwa mchezo mgumu.
Naam.
Sio mwepesi kwa sababu Simba yeye atahitaji pointi kwa sababu ya kujiimarisha zaidi katika alama zake na kukaa katika nafasi yake Maana malengo makuu ya Simba Sports Club ni kutaka ubingwa wa Tanzania.
Naam. Naam.
Namungo FC naye kadhalika ni hivyo hivyo.
Anataka ubingwa.
Naye anataka ubingwa wa Tanzania. Kwa hiyo Namungo ana mechi kadhaa nyingi hapa nyuma kapoteza poteza. Kadraw kapoteza. Na hisi hata mechi ambayo anakuja na Simba, baada ya mechi kutoka na Simba, sidhani kama alishinda ile mechi. Na hisi alipoteza ile mechi. Kwa hiyo anakutana na Simba yenye njaa na Simba yenye anataka kurudisha heshima yake, na huku na Simba anakutana na Namungo, Namungo ambaye katoka kupigwa pigwa huko nyuma, hataki tena kupigwa tena.
Naam. Naam.
Kwa hiyo naona ni mechi gani ambayo itakuwa ni ngumu, kwa sababu tushakutana Azam na Namungo pia.
Ni ngumu. Naam.
Azam alipata shida sana mpaka anakwenda kumfunga Namungo.
Unahisi Simba inaweza kupata shida? Ukiangalia ni Simba nzuri imara ambayo ina kikosi kizuri.
Kwa Namungo FC na kwa Simba kukosekana kwa Kagoma, Simba anaweza kupata taabu katika eneo la kiungo, anapata shida sana.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hivi mchezaji tegemezi na tumaini kwa wana Simba.
Simba wanasema Namungo ipo ICU, yani imebakiza dakika chache tu tayari kubadilishwa jina. Ina maana kwamba wakienda kucheza nayo wakiipiga tayari itakuwa ni kama umeme umekatika na mgonjwa tayari amelala yo, eh?
Hayo ni maneno tu, unajua hayo ni maneno ya tambo, zinaweza tambo, lakini ukienda kifootball zaidi unakuta ni game ambayo si nyepesi.
Naam.
Sawa?
Naam.
Kweli Simba wako vizuri na Namungo nao pia wako vizuri. Unajua baadhi ya makocha wao wanapenda kuziandaa timu zao, hawaandai timu kwa sababu ya historia ya timu fulani.
Naam.
Tena muumini sana swala hilo ni Miguel Gamondi. Ha?
Naam.
Alikuja kuulizwa Miguel Gamondi kuhusiana na mechi ile ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Yanga.
Naam.
Ukiangalia thamani ya kikosi cha Mamelodi Sundowns na Yanga tofauti kabisa.
Naam.
Yule kiungo katikati Allende, yule wa Mamelodi Sundowns kanunuliwa bilioni 5.6, ambaye thamani yake Allende ndio kikosi kizima cha Yanga.
Naam. Naam. Naam.
Mamelodi Sundowns kikosi kizima ni bilioni 91, ndio the first club Africa kwa value kubwa, kwa thamani kubwa.
Naam.
Anafuatana na Al Ahly, alikuwa wakati ule msimu ambao umepita ule wa mwaka jana, Al Ahly anafuatana na bilioni 90.
Naam.
Ile sasa hivi sijajua sawa, lakini msimu ulioisha Mamelodi alikuwa namba 1 Afrika.
Naam.
Alivyoulizwa Gamondi akasema sichezi kwa sababu ya historia, nikisema kihistoria nishafungwa tayari.
Naam.
Sawa, kutokana na mabwana wana uwezo mkubwa, wako vizuri, sawa, lakini mimi naandaa timu yangu kwa ajili ya dakika 90 za uwanjani, na kweli tuliona kilichotokea.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo hata Namungo kocha wao anaweza asiandae kutokana na historia ya Simba au kutokana na majina makubwa ya wachezaji waliokuwepo Simba, kwamba kuna MVP wa msimu ulioisha tu hapa Ivory Coast, sawa.
Naam. Naam.
Usiangalie hivyo, labda kuna MVP wengi ambao wamepita pita walikuwa pale Simba.
Naam.
Kuna wachezaji wenye quality, wenye ubora wa hali ya juu, wenye skills ambao wanajua muda wote wanaweza kubadilisha matokeo.
Naam. Naam.
Yeye akaandaa timu yake kwa sababu ya dakika 90. Kwa jamani, naandaa timu kwa ajili ya dakika 90 tu. Hizi dakika 90 za leo tusipambanie kama vile kesho hazipo.
Kwa hiyo Simba wanatakiwa waingie wakimvamia Namungo wawe na tahadhari.
Yeye wasiingie kwa dharau.
Tuangalie mchezo huu wa Coastal Union dhidi ya Young African. Coast watakuwa nyumbani, Yanga watakuwa ugenini. Huu ni mchezo ambao unautazamaje?
Oh, mchezo wa Coastal Union ni dhidi ya Yanga
Naam, karibu.
ni mchezo mgumu na sio mwepesi. Kwenye makaratasi ukiangalia unaweza ukasema utakuwa ni mchezo mmoja mwepesi sana, lakini ni mchezo mmoja ambao ni mgumu.
Naam.
Umeona? Kwanza Coastal wataingia kujipambanua kwamba game iliyoisha tu hapa tuli kuwa mwenzie huyu tulitoshana naye mbavu.
Naam.
Tulipimana mbavu tukatoshana nguvu.
Naam.
2-2. Kuona wao wataingia Coastal kumuona huyu Yanga pia tumfanyie kama vile tulivyomfanyia Simba.
Simba. Naam.
Sasa nao pia kwa namna moja nyingine inaweza kawa cost kwamba wasipoweka heshima wakamwona kwamba tulimfanyia Simba hivi, basi hata kwa Yanga tunaweza kumfanyia hivi.
Naam. Heshima.
Unajua, miongoni mwa klabu ambayo ina, yani klabu ambayo ina wachezaji ambao wana quality Tanzania, na ndio klabu ambayo Afrika wanaitazama kwamba ni Tanzania Ili ujue mpira wa Tanzania uitazame klabu gani, basi ujue ni Yanga,
Naam. Naam.
kutokana na quality ya wachezaji ambao wako nao. Sawa?
Naam.
Yanga ndio kipimo cha mpira wa Bongo for this time around. Ndio maana unakuta Yanga ikifunga mtu goli moja, nashukuru. Nashukuru bwana, tumeruhusu goli moja.
Naam.
Umeona? Wenzetu walifungwa 5 hapa. Sijui walifungwa 4, sisi tunashukuru bwana.
Naam.
Tumesema timu ambayo quality, wanashukuru kwa sababu wanaona kwamba Yanga ni kipimo cha kujipima uimara wao.
Naam.
Nadhani hata Simba pia baada ya kufunga ile goli moja kwenye ngao walisema kikosi chetu kizuri, tumeruhusu bao moja.
Naam. Naam.
Leo tuliruhusu 5, tukaruhusu 2, sasa tumeruhusu 1.
Naam.
Kwa hiyo kinachofuata ni draw. Kikosi kwa kizuri sio nini, umeona bwana?
Naam. Naam.
Kwa sababu Young Africans ni kikosi bora ambacho kina pima ligi ya Bongo. Ili mtu aweze kujua ligi ya Bongo basi lazima uangalie Young Africans. Kwa hiyo Coastal Union kesho kutwa wanatakiwa wasiende kusema kwamba tulivyomfanyia Simba tukamfanyia Yanga, wanaweza kaumia.
Naam. Coastal Union wanatakiwa pia waingie kwa tahadhari.
Waingie kwa tahadhari kubwa tena zaidi, kwa sababu wanacheza na watu ambao kwanza wana ball brain.
Naam.
Sawa?
Naam.
Wana ball skills.
Naam.
Sawa?
Naam.
Wana ball control, wana ball balance, yani wako vizuri.
Naam. Naam.
Umeona? Kwa wakifanya masiara wanaweza kaumia na watu wakasema, watu wanaweza kujua kwamba mechi imeuzwa.
Watu wanaweza kujua kama mechi imeuzwa. Hii ni soga za michezo. Karibu katika hizi soga za michezo za kila siku. Make sure una subscribe YouTube channel ya Trend Media, na hii ni Trend Media. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Omega, na nilikuwa na mchambuzi wako Jeusiva the Best. Tulikuwa tunaangalia hapa mambo ya hii fukuza fukuza za makocha, na pia kuweza kupitia sehemu moja mbili tatu za mchezo ambao utaweza kuchezwa kesho, Simba dhidi ya Namungo, na kesho kutwa mchezo utaweza kuchezwa Young African dhidi ya Coastal Union. Mimi nasenzuka juu kwa juu.